Mwokozi akafa. Baba, mama, ndugu zetu, twendeni kwa Bwana. Huku chini sio kwetu, twendeni kwa Bwana. Tusishikwe na dunia na dhambi kutulemea, tutupe vya chini pia, twendeni kwa Bwana. Tutupe vya chini pia, twendeni kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie makofi kwa ajili ya Bwana. Ninaomba. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya neema yako iliyokuwa pamoja nasi na inaendelea kuwa pamoja nasi. Baba, umetuongoza Baba katika yote tuliyasikia Baba katika eneo hili, tukizidi kuona matendo yako makuu yakitenda kazi Baba, kama ulivyoanza nasi Baba wa rehema miaka miwili iliyopita, leo tena umeanza nasi tena awamu ya pili kwa yule yule ambayo ulianza kwa kumfungua. Leo tena umeanza awamu ya pili kwa kumfungua Baba. Na Baba, neema yako izidi kuwa kubwa katika hii awamu ya pili tunayeanza baada ya miaka miwili Baba wa rehema. Na Bwana mweza wa yote, watakatifu wako waliopo katika eneo hili na wale wote wanayetutazama duniani kote, Baba, neno lako likae ndani yao kwa wingi, neno lako liwafungue, neno lako liwaumbe tena upya, neno lako liwarudishe katika hatima yao. Na ewe Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja, na ukifungua nafsi, roho na mwili, na katika jina la Yesu Kristo naomba na kila mtu aseme amen. Basi nikuombe ukae katika uwepo wa Mungu. Tumefanikiwa jana kumaliza kitabu cha Wagalatia, na kama unavyojua Wagalatia tuliona ya kuwa ilikuwa ni kitabu cha 48. Leo tunaingia kwenye kitabu cha 49 na ni kitabu cha Waefeso. Kama unavyojua tuko katika vitabu vinavyoitwa nyaraka za Paulo. Kiingereza inaita Pauline Epistles, vitabu vilivyoandikwa na Paulo. Tuliona ya kuwa hizi nyaraka ama hizi barua ziliandikwa kabla, mengi yaliandikwa kabla ya vitabu vya Injili kuandikwa, na lengo la nyaraka hizi ilikuwa ni kuondoa tofauti zilizojitokeza katika yale makanisa aliyefungua Paulo katika safari yake ya kwanza ya umisheni na safari yake ya pili ya umisheni na safari yake ya tatu ya umisheni. Kama unavyojua ya kuwa Yesu alipoanza kufundisha Injili, Wayahudi wakakataa Injili, na walipokataa Injili, bila shaka Yesu akawaambia ya kuwa mumeikataa Injili, lakini Mungu ameichukua Injili amewapa mataifa mengine. Bila shaka katika enzi hizo kabla Yesu ajaja, taifa la Israeli ilikuwa ni mzabibu wa kweli, lakini mataifa walikuwa ni mzabibu mwitu. Lakini mzabibu wa kweli ulivyomkataa aliyopanda, bila shaka aliyoupanda mzabibu wa kweli akaamua kugeuzia macho mzabibu mwitu. Bila shaka watu wa Mungu, Injili aliyeifanya ifikie mataifa ni Paulo. Tuliona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wale mitume wale 12, baada ya moja kufa mapema ambao ni Yuda, wanafunzi katakubaliana wakachagua mbadala wa Yuda ambayo alikuwa anaitwa Matia, nao wakafikia tena kwenye ile idadi ya tanasara kuwa 12. Na baada ya pale kanisa likaanzwa siku ile ya Pentecostal ambayo ilikuwa ni siku 10 baada ya Yesu kupaa juu.
Na ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Yesu kupaa, baada ya Yesu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa likaanzwa, lakini kanisa likawa linazunguka katika eneo la Yerusalemu, lakini Yesu aliwaambia kuwa hakika yake injili ianzie Yerusalemu, kisha iende katika Samaria na hata katika mwisho wa dunia. Lakini wale wanafunzi zile adha walizokumbana nayo mapema ikawafanya bila shaka wakaanza kuingiwa na hofu na uoga, na wakaishia kufanya nini? Wakaishia kutopeleka injili katika mataifa, na baadaye wakaza wakamezwa na ile desturi na utamaduni ya Kiyahudi. Na kilichofuata, wakina Petro wakawa sasa wanahubiri injili ya Torati, injili ambayo imechangamana na Torati. Na kama unavyojua, Torati ilikuwa ni msingi wa injili ya kweli. Na Mungu alipoona ya kuwa wanafunzi wale hawatendi kile ambacho alichokusudia kwa wao kuchaguliwa na Yesu na kutumika na Yesu kama vyombo vya kupeleka injili, Mungu akaamua kumchagua Paulo na Barnaba. Lakini cha ajabu, Barnaba na Paulo wakaja wakatengana, na hatuoni habari nyingi sana kuhusu Barnaba, tunaona habari nyingi kuhusu Paulo, lakini kutengana kwao haikuwa na tija sana, maana hatumuoni Barnaba sana, lakini tunaona Paulo akiwa amefanya kazi kubwa sana katika kupeleka injili. Paulo baada ya kutengwa na kukabidhiwa injili na kutumwa, ilikuwa ni Paulo alipotokewa na Bwana akiwa njiani anaelekea kule mji ule kwenda kufanya nini? Kwenda kuangamiza watu ambao ni wafuasi wa Yesu. Kilichofuata ni nini? Yeye akampokea Kristo baada ya siku ya tatu kupitia Anania. Lakini cha ajabu, wanafunzi wakamkataa. Wale waliotakiwa kumfundisha Paulo walimkataa, na walipomkataa kilichofuata ni nini? Kilichofuata, Paulo akaondoka akaenda kukaa Uarabuni miaka 3. Bila shaka Paulo alifundishwa injili ya kweli na Roho Mtakatifu. Aliporudi, alipopanda na kumwendea Kefa ama Petro, akakaa siku 15, lakini akaona ya kuwa ushirikiano haukuwepo. Yeye akatoka kule Yerusalemu akapandisha hadi kwao kule Tarso, na kanisa ikawa imeanzwa katika mji wa Antiokia. Na kilichofuata ni wale mitume waliposikia kanisa limeanzwa katika eneo la Antiokia, na wale watu waliokwenda katika ile siku ya Pentecostal na wakawepo katika mafundisho ya Petro, wakawa wakamtuma mitume wale, wakamtuma Barnaba aende wadhibiti wale watu wasifundishe injili ingine nje ya injili ambayo imechanganywa na Torati. Basi kilichofuata, alipoenda katika eneo lile Barnaba akakuta ya kuwa kanisa limechanua kabisa Antiokia, lakini kazi ilikuwa kubwa, naye akaongozwa na Roho Mtakatifu akapandisha hadi kule Tarso, akamchukua Paulo, na alipomchukua Paulo akakaa na Paulo katika mji wa Antiokia miaka 2 wakishindana na kufundisha watu, lakini pale pale Paulo akakamata moto. Lakini katika kanisa la Antiokia Bwana akasema na wale watu wakati walikuwa nafunga ya kuwa wamtengee Paulo na Barnaba kwa kazi aliyewaitia. Baada ya pale wakatumwa na lile kanisa mara ya kwanza kwa safari yao ya umisheni wa kwanza. Nao walipotoka, Barnaba akaamua wamchukue na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Yohana Marko. Lakini walipokwenda kule, mateso mengi yalikuwepo na huyu kijana mdogo huyu Yohana Marko, maana kwao mambo yalikuwa safi. Nyumba yao ndiyo Yesu alitumia kula mle ule wa mlo wa mwisho, na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajifungia wakijificha pale katika nyumba yao.
Akatamani maisha mazuri ya Yerusalemu, akaamua kumwacha Paulo na Barnaba kule kwenye safari ya umisheni wa kwanza, akarudi Yerusalemu. Lakini Paulo akaenda umisheni wa kwanza, wakafanikiwa kufungua makanisa. Lakini waliporudi, walipotaka kwenda safari ya pili, Barnaba akataka tena amchukue Yohana Marko ambaye alikuwa ni ndugu yake, lakini jambo lile Paulo akalikataa. Lakini hiyo ikaleta wao kutengana, Paulo akimchukua Sila. Naye kumbuka ya kuwa Sila alikuwa mmoja kati ya watu waliyekuwa ni manabii, lakini hatuoni unabii wa Sila ukiendelea katika safari zile na Paulo. So ndio maana mara nyingi sana watu wa Mungu, neno aliyehubiri Paulo ilichukua nafasi kubwa kiasi kwamba ule unabii ambaye alikuwa nabii huyu Sila wala haikuonekana. Lakini Barnaba akamchukua Marko nao akaondoka, lakini hatuoni mambo mengi kuhusu Barnaba na huyu Yohana Marko. Bwana Yesu asifiwe. So katika safari ya pili anafanikiwa nani? Anafanikiwa Paulo kuanzisha makanisa ama kanisa la eneo la Efeso. Kama unavyojua, Efeso haikuwa mbali sana na Yerusalemu wala haikuwa mbali sana na Antiokia. Ilikuwa ni karibu mwendo kama maili 200. Na Paulo alipoanzisha kanisa la kule iliendelea vizuri, lakini kilichotokea ni kanisa ikaanzishwa ikaendelea. Paulo akakaa pale Efeso miaka 3. Ingawa Paulo alikumbana na mambo mengi magumu, bila shaka nataka angalau tuone Paulo alikumbanaje na mambo haya ili nikuwekee msingi, maana huu ni msingi wa kitabu cha Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Sagano utasoma katika sura ya 16. Hebu soma sura ya 16 usome tuone kanisa linaanzwaje la Efeso.
Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini baba yake alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye. Akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa baba yake ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Umeona sasa kinachofanyika, safari ya Paulo inaanza, na katika hiyo safari unaona kuna maeneo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa awaruhusu kwenda, lakini umeona katika hii Asia ndogo Roho Mtakatifu akuwaruhusu.
Wakapita.
Lakini kumbuka ya kuwa hii inatuonyesha kuwa Paulo alifanya kazi ile kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, hakuenenda kimwili. Bila shaka hata sasa hivi watu wengi sana wamejikuta wakiingia kwenye huduma, lakini sio kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa mapenzi ya wao wenyewe. Kama kweli unayo wito ndani yako, Ni vizuri sana kumtegemea Roho Mtakatifu. Nitaka uone kuwa Paulo kila alikokuwa anakwenda alikuwa anasikiliza Roho Mtakatifu. Umeona, wanakatazwa wasiende Asia ndogo. Hebu umeshaona kipengele hicho, tuende kwenye sura 18 sasa tuone kuhusu jinsi ambayo akaendelea. Nasoma kwa kurukaruka, endelea.
Matendo ya Mitume sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku ya karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudia aliwaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Umeona kinachofuata ni nini? Anapopita kule katika mji wa Korintho tayari anakuta Priscilla. Lakini hebu pata picha ya kuwa walikuwa wana ujuzi moja inayofanana na ya Paulo. Nao Paulo anajihusisha na kufanya kazi pamoja na wao. Asubuhi wanashona hema zile, ili Paulo alifanya hivyo ili asiwe nini? Asiwe ni mzigo kwa wengine. Na katika ile hela alipata ikamsaidia, na akaendelea kufundisha katika miezi 18 katika eneo la Korintho. Na kumbuka ya kuwa hapo anapatikana nani? Priscilla na nani? Na Akila. Nitaka upate kipengele hicho ili sasa tunapoenda kwenye sura 19 isiwe ngeni kwao kuhusu Priscilla na Akila. Walikuwa ni Wayahudi, lakini waliyekuwa wanafanya biashara katika eneo lile walikokaa kule Korintho. Paulo anakutana nao na hatimaye wanampa Yesu maisha yao na wanakuwa ni wanafunzi wake. Hebu tuende kwenye sura ya 19 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu?
Umeona ametoka wapi? Tumeona Wakorintho kule, anafika Wakorintho. Alipofika Wakorintho akapata wale wanafunzi wake wa kwanza wawili wale, akakaa kwao akifanya kazi ya hema, kushona hema, lakini pia akihubiri Injili. Hatimaye ikatengenezwa kanisa pale Efeso, lakini akaishia kukaa pale mwaka moja na nusu ama miezi 18. Baada ya pale sasa anatoka sasa, anaendelea, tayari kanisa imeshakuwepo. Na anapotoka sasa tayari wakina Priscilla na Akila wakawa sasa wao wameshakomaa. Kwa nini? Wameshakomaa kineno. Ndio maana hata Apolo alikuwa ni mtu anayejua neno la Mungu, lakini aliishia kujua ubatizo wa Yohana. Lakini kumbuka ya kuwa pamoja na kuwa wa kiroho zaidi, Akila na Priscilla ndio aliyemfundisha kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu kutokana na mafundisho ya nani? Ya Paulo. Lakini Paulo sasa anatoka Korintho, sasa anaelekea anafika Efeso. Anapofika Efeso, hii ndiyo kuanza kanisa la nini? La Efeso. Nitaka uone kwanza kwa kanisa la Efeso, ili tukienda kwenye waraka, maana waraka huo uliandikwa baadaye. Ina maana baada ya kuanza kanisa la Efeso, Paulo akakaa pale miaka 3. Lakini anapoanzia kanisa la Efeso alipata wakati mgumu sana, alipata upinzani sana, lakini haikumzuia kuanzisha huduma pale. Alipoanzisha kanisa akafundisha watu wakaa vizuri, akaondoka. Sasa baadaye sasa akiwa sasa kule Korintho amefungwa sasa, ile kufungwa ya kwanza ya miaka 2 alafu akaja kaachwa, ndipo anaandika barua ya nini? Barua ya Efeso. Hebu soma hapo tuendelee tuone Efeso ilikuwaje, ili uone mambo aliyokutana nayo Efeso.
Mstari wa 3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, Akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Umeona, anahojiana na watu miezi 3, lakini tayari watu aliyewapata na kuwawekea mkono na wakajaa Roho Mtakatifu walikuwa 12. Tayari hao 12, Paulo akaendelea kuenda kwenye masinagogi. Kama unavyojua, hekalu ilikuwepo Yerusalemu, lakini masinagogi yalikuwa yametapakaa. Inapoanzwa kanisa yalikuwa katika mfumo wa nini ya masinagogi, lakini walioanzisha wakaishia kufundisha mambo ya Kiyahudi. Ndio maana watu wengi hawakujua habari za Yesu. Ndio maana wale wanakuja kubatizwa kwa ubatizo wa jina la Yesu na wanawekewa mkono, lakini Paulo anaishia kuhojiana na wale watu. Ina maana kwa nini alikuwa anahojiana nao? Bila shaka walikuwa na maswali mengi, maana walishafundishwa kinyume cha injili ya kweli. Hebu tuone ikawaje.
Lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya makutano. Basi akaondoka siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo hayo yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote walioko Asia wakasikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mkono wa Paulo miujiza ya kupita kawaida,
Umeona katika eneo la Efeso hii miaka 2, bila shaka Paulo anafanikiwa kuweka msingi wa kanisa. Na umesikia ya kuwa Mungu alifanya miujiza ya kupita maelezo katika mkono wa Paulo. Ndiyo maana watu wa Mungu, kama kweli tutahubiri injili ya kweli, sidhani kama tutakaukiwa na miujiza. Sidhani kama miujiza haitakuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini hatuhitaji kuhubiri habari za miujiza. Tunahitaji kuhubiri habari za injili. Sema tunahitaji kuhubiri habari za injili. Tukihubiri injili ya kweli, bila shaka miujiza itatendeka katika mikono ya kila atakayeamini injili ya kweli. Hebu twende.
hata wagonjwa wakaletewa leso zao na nguo zilizotoka mwilini mwake, wagonjwa na magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga upepo, wakajaribu kutaka jina la Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana 7 wa mtu mmoja, mkewa Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Na yule mtu aliyopagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na wakujeruhiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka watu wengi wanadhani ya kuwa unaweza ukatumia jina la Yesu pasipokaa katika misingi mizuri. Watu wengi wamekuwa wakitumia jina hilo, lakini mara nyingi watu hawatokwi na matatizo. Watu wao katika makanisa, lakini wana matatizo kwa sababu of course jina la Yesu linatumika, lakini sio katika msingi ule unayetakiwa. Ndio maana wale wana wa Skewa wakasema Yesu mwenyewe alikuwa hamjui. Wanasema yule Yesu, kwa jina la yule Yesu anayehubiriwa na Paulo, yule Yesu, kwani nyinyi hamjui huyo Yesu alafu mnataka kutumia jina la Yesu? Ndio maana watu wa Mungu, hata sasa hivi makanisa mengi ama walokole wengi hawamjui Yesu. Maana kama mtu hawezi kusoma Biblia na kuelewa hatua kwa hatua, inakuwaje aweze kutumia hiyo mamlaka ikamsaidia? Watu wengi wameshinda kuleta kufanya watu wapokee wanachokihitaji.
Ni kwa sababu hawamjui Yesu. Lazima umjue Yesu. Sema lazima nimjue Yesu. Utamjulia Yesu wapi kama usiposoma Biblia, usiposoma kuhusu Injili, usiposoma kuhusu vitabu vya Injili? Vitabu vya Injili imebeba kuhusu maisha ya Yesu, huduma ya Yesu, agizo la Yesu kwa wanafunzi wake. So bila shaka watu wengi hawamjui Yesu, kwa sababu kama hujui Injili, hujui nyaraka hizi, bila shaka humjui Yesu. Maana kwa nyaraka Yesu ameongelewa kwa mapana sana. Ndio maana watu wa Mungu, hata sasa hivi kuna wana wasekewa wengi ambao wanatumia jina la Yesu, ambao wanahubiri wachungaji wengine, lakini wao hawaijui. Watu wa Mungu, jambo la kwanza, jitahidi ili upate kumjua Yesu. Ukimfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo tu haitoshi. Wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaita. Baada ya kuwaita, alikaa nao miaka 3.5. Akifanya nini? Akiwafundisha, wala hakuwaruhusu hata habari hizo kuambia watu wengine, maana kazi ilikuwa haijakamilika. Walikuwa hawajakidhi vigezo vya kuweza kuhubiri ama kukutana na wengine. Watu wa Mungu, Paulo nayo alifundishwa. Tuliona kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 ya kuwa Paulo alichukuliwa akakaa kule Arabia ama Arabia miaka 3, lakini Paulo alikuwa anafundishwa na Bwana mwenyewe. Yohana Mbatizaji alikaa nyikani badala ya kukaa hekalu la Yerusalemu, naye alihubiriwa na kufundishwa na Roho Mtakatifu. So Paulo, Mungu akamwandaa kwa yeye kufundishwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Paulo akasema injili anayehubiri sio injili iliyotoka kwa mwanadamu, bali ni injili iliyotoka kwa Kristo mwenyewe. Ndio maana watu wa Mungu, Roho Mtakatifu lazima awe na nafasi ya kwanza kwenye mtu yeyote anayefundisha injili. Usitumie akili yako tu, bali tumia muongozo wa Roho Mtakatifu. Nimeanza pale kuambia kwenye ile sura 16, Paulo anapokwenda katika safari yake, kuna wakati wanazuiwa kwenda Makedonia, wanazuia kwenda Asia. Makedonia, mtu wa Mungu, Makedonia iko wapi? Makedonia iko katika Ulaya. Ina maana walikatazwa kwenda ila Ulaya kwanza, lakini walikatazwa pia kwenda wapi? Asia ndogo. Lakini baada ya kupewa kibali baadaye na kwenda katika Asia ndogo, akapata kibali cha baadaye naye kwenda kule Makedonia na kufanikiwa kufungua kanisa la kwanza katika ardhi ya Ulaya ambayo ilikuwa ni kanisa la Wafilipi. Tutaona tutakapofika katika kitabu cha Filipi hapo katikati ya wiki. Hebu tuendelee.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Umeona, Paulo anaishia kuongoza watu, watu wanatoa mpaka vitu vya kiganga na kwenda kuchomwa. Hata sasa hivi, mtu wa Mungu, kama una chochote ambacho ulipewa na babu yako, yawezekana babu yako alipewa blanketi iliyochoka ama shati ama chochote akakupa, na hilo umelificha mahali, unajuaje kama ndiyo inayotesa maisha yako? Bila shaka chochote kinachohusiana na watu waliyekufa, inayohusiana na mambo ya mizimu, lazima tukusanye hivyo vitu na tuviondoe. Umeona katika pale Efeso vinatolewa vitu hivi vinachomwa, lakini sasa baada ya hapo Paulo atakutana na binti mjakazi ambayo anatajirisha mabwana wake, na hii itamletea matatizo makubwa sana. Wapi? Katika eneo hili ghasia zitatokea kuwa inakuwaje yeye anaingia kwenye mji wa Efeso ambayo inatawaliwa na Artemi, mungu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. So chochote kinachokuunganisha na shetani, irizi ama dawa yoyote Uliyepata kutoka kwa mganga wa kienyeji. Yawezekana ukaambiwa kwa dawa hii ukinywa tumbo litakaa vizuri, lakini imetoka kwa mganga wa kienyeji. Yawezekana tumia hii dawa ili upate mtoto, lakini dawa hiyo imetoka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ana muunganiko na shetani moja kwa moja. Bila shaka hiyo inaweza ikakuunganisha na shetani. Ndio maana vitu kama hivyo vyote, kama bado unavyo, chochote ulichopata kinyume, uliyepata kwa mganga ama ulipata, ulipewa katika mambo ya kimila, ya kuwa bwana, mimi babu yangu alikuwa ndiye anayefanya, anatoa kafara bwana, matambiko na kadhalika, alinipaka vitu vyake. Yawezekana ulipewa kiti, yawezekana mlipewa chochote ambacho kilihusiana na ule babu. Hayo yote yanahitaji kutolewa kama hawa walivyofanya watu wa Efeso na kuyachoma. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna chochote katika urithi, watu wa Mungu tumeishia kurithi hata vyombo, kwani wengi wameokoka, lakini ilipotokea msiba, je, hawakugawiwa vitu vile? Hukugawiwa wewe shuka ya kujifunika, hukugawiwa wewe vitu vingine. Vitu kama hivyo, kuna vingine ambao vimeungamanisha watu na nguvu ya giza na inatesa maisha ya watu. Kama kuna mtu ambaye atakuwa alipewa chochote na babu huyo alikuwa hajaokoka ama hawakuwa katika ile neno la kuokovu, bila shaka tunahitaji kumsaidia mtu huyo. Yawezekana ndicho kinachohangaisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ogopa sana. Lazima tukugawie Bwana, lazima tukugawie. Kuna mtu mmoja aliitwa kijijini ya kuwa mahari ya ndugu yake, na yeye lati lazima agawiwe. Akanipigia simu, mchungaji, nimeitwa bwana, ya kuwa bwana ndugu fulani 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 amesema ya kuwa na mimi lazima nigawiwe mahari, na wamesema kama siwezi kwenda wananitumia Dar es Salaam kwenye simu.
Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake akiisha kupita katika Makedonia na Akaya aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuona na Rumi pia. Akatuma watu wawili miongoni mwa wale waliowatumikia.
Ruka usome 23 tuende haraka.
Mstari wa 23. Wakati huo ukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi waume, mnajua ya kuwa utajiri wetu haukutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa na utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote wanamwabudu. Waliposikia hayo wakajaa na ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihuzulishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo.
Nitaishia hapo. Nimekupa picha na taswira ya jinsi ambayo safari ya Paulo ilivyokuwa kuelekea Efeso na kuanzishwa makanisa ya Efeso. Makundi yale yalianzisha makanisa, na makanisa yalikuwa yanaanzwa katika nyumba za watu, sio eti walikuwa wanajenga makanisa makubwa kule nje. Haikuruhusiwa kabisa, maana ilikuwa ni imani bado inayechipua.
Bila shaka na hata wakakumbana na upinzani mkubwa sana, maana walipoona ya kuwa inaletwa msingi mpya, walipotambua tu ya kuwa Ukristo ama wokovu inakuwa tofauti na ile misingi ya Kiyahudi, basi ikatangazwa vita kutoka kwenye dola ama watawala ambao walikuwa ni Warumi, na jambo hili ikaleta mateso mengi. Sasa imeanzwa kanisa la Efeso. Paulo akaondoka akaelekea Yerusalemu katika ile mkutano ambao ulikuwa ni mkutano mkuu katika sura ile ya 15. Na kilichofuata ni nini? Bila shaka alipotoka huko akaendelea na miji mingine, lakini makanisa yale aliyekuwa ameanzisha yaliibuka mafundisho ya potofu. Lakini kinachonishangaza ni kitu kimoja. Hakuna mtu aliyetoka kwenye taifa lingine na kwenda kufundisha kinyume na ile injili ya kweli, isipokuwa wale wale waliyetoka Uyahudini, wale wale waliyemuona Yesu, wale wale walioona matendo makuu ambayo Yesu alitenda kati yao, wale wale waliojua kuwa ni Kristo ndiyo Masihi. Watu hao wakatoka na kuanza kufanya safari kuelekea katika kila mji ambao Paulo alifungua makanisa, wakianza kudanganya watu kwa kuwaingizia mawazo potofu ya kuwa Paulo astahili, maana Paulo kwanza wala hajasomea masuala ya neno la Mungu, wala hakuwa mmoja kati ya wale wanafunzi wa Yesu. Na wakafundisha kule katika Efeso ya kuwa Yesu wala sio mkuu kama Paulo anavyofundisha katika Injili. Na ndio maana kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho Paulo ameiandika kiroho sana. Ni kiroho sana, maana pale hata maombi amejaribu kuomba katika waraka ule, lakini amejaribu pia kufundisha katika ule waraka kuhusu utatu ule mtakatifu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waraka huo ni mfupi. Hebu tuende kwanza tuone ni mwaka gani uliandikwa. Nimekuambia ya kuwa nyaraka za Paulo alizoziandika zilikuwa 13. Sema 13. 13 ukianzia katika Warumi, unaenda kwenye Wakorintho wa kwanza na wa pili, unaenda kwenye Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, Timotheo wa kwanza na wa pili, Tito, Filemoni. So hizo ni nyaraka za Paulo 13 ambayo aliziandika. Nilikuambia ya kuwa hizo nyaraka ziligawanywa katika mafungu manne ama katika makundi manne. Nyaraka zilizoandikwa awali ama mwanzoni kabisa, ambayo nilikuambia ilikuwa ni waraka wa Tesalonike wa kwanza na wa pili. Nikakwambia ya kuwa palikuwa na nyaraka ambazo zilikuwa ni nyaraka za kiinjili, na hizi nyaraka nilikuambia ya kuwa ilikuwa ni Wakorintho wa kwanza na Wakorintho wa pili na Wagalatia. Kisha nikakwambia kuwa kundi la nyaraka za tatu ni nyaraka za gerezani ama kifungo. Hizi ni nyaraka ambayo Paulo aliziandika akiwa kule kifungoni alipofungwa mara ya kwanza kule Rumi. Na tunaona pale katika Matendo sura ya 28 Paulo anaishia kufikia kule Rumi na anafungwa kifungo cha nje, yani cha nyumbani. Anakuwa anaishi lakini amewekewa mlinzi, lakini wakiwa wameruhusiwa wale ndugu katika Bwana wakimtembelea, na pia hata akipata nafasi ya kuandika nyaraka na kufundisha hata katika ule mji wa Rumi. Lakini baada ya hapo akaachwa tena huru na akaendelea na safari yake ya tatu. Lakini ndipo akaja katika ule uvuguvugu wa mwaka wa 64 ambayo Nero alichukua utawala, Naye akaamua kuichoma Rumi na akaamua sasa kuanza kupanga vita upya na Wakristo na kuanza kuimarisha uangamizaji wa Wakristo, naye akaanza kuwaua. Yeye alimuua hata Paulo kule kule Rumi, lakini baada ya kukamatwa mara ya pili. So ile kukamatwa mara ya kwanza, kuna nyaraka alizoandika ambao ni nyaraka za gerezani ama nyaraka za utumwani, na hizi nyaraka tatu, hizi nyaraka sio tatu, zinakuwa nne. Ya kwanza inakuwa ni Waefeso, ya pili inakuwa ni Wafilipi, ya tatu inakuwa ni Wakolosai, na ya mwisho inakuwa ni Filemoni. Basi kundi la mwisho ni nyaraka za kichungaji, pastoral epistle, nyaraka za kichungaji ambayo inao nyaraka tatu, ambao wa kwanza ni Timotheo wa kwanza, wa pili Timotheo wa pili, na tatu ni ya Tito. Hizo ni nyaraka ambazo zinaongelea masuala ya kichungaji. Bila shaka tutakapofika kule tutaona kama kweli wewe unatakiwa uwe ni mchungaji, uchunge kanisa ama watu wa Mungu. Cha kufanya ipo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili na Tito. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo alikamatwa katika mwaka wa 61 mpaka 62 akaachwa, na alipoachwa akafanya safari katika miaka miwili, na katika ile 64 alikamatwa tena katika ile uvuguvugu wa Nero na kuchomwa kwa mji wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Waefeso ama waraka wa Efeso iliandikwa mwaka wa 62, na mwaka wa 62 somo kuu ambayo ilikuwepo katika waraka huo ilikuwa ni Kristo na kanisa, mahusiano kati ya Kristo na kanisa. Kama unavyojua, mafundisho yale potofu yalikuwa yanamshusha Kristo, lakini Paulo akaandika akiwadhibitishia ya kuwa kama vile mume ni kichwa cha mwanamke, ndivyo Kristo ni kichwa cha kanisa. Naye akawafundisha hata kuhusu vita na mapambano. Hebu tuone kusudi la kuandikwa kwa kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kitabu cha Waefeso ama waraka ilikuwa ni aliutuma kwa wasomaji wake ili wapate kukumbushwa mambo yanayemhusu ukuu wa Kristo. Kama unavyojua, nilikuambia kuwa watu wa Mungu, mara nyingi ukitaka kupoteza Injili, basi usifundishe watu kuhusu Yesu Kristo. Unaposhindwa kufundisha Yesu na mafundisho yake na maisha yake na ahadi zake na agizo lake, basi kinachofuata ni nini? Umeshaizamisha Injili. Na hii ndiyo jambo ambayo inafanya Injili isiwe na nguvu, kwa sababu bila shaka ninakuambiaga kila siku, hata leo nimeongelea jambo hilo sana, ya kuwa Agano Jipya kwa jumla inaongelea kuhusu Kristo Yesu. Agano la Kale iliongelea kuhusu taifa moja. Agano Jipya inaongelea kuhusu mtu mmoja. Na Agano Jipya, watu wa Mungu, ni Injili. So bila shaka unapoongea Injili unaongea habari za Yesu. Na katika huo waraka pia, kusudi la pili ni jinsi ambayo kanisa lipate kuishi, jinsi ambayo kanisa lipate kuwa na ushirikiano na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makuu matano. Ya kwanza, Kwanza ni kupotezwa kwa injili ya kweli. Walivyoipoteza, walivyojaribu kufundisha kinyume, wakataka kupoteza injili ya kweli. Lakini Paulo katika sura ya kwanza mpaka ya tatu, Paulo anairudisha ukweli kwa kufundisha juu ya ukuu wa Kristo, akifafanua vizuri kuhusu nafsi tatu: nafsi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka Agano la Kale, nafsi iliyokuwepo ilikuwa ni nafsi ya Mungu Baba. Agano la Jipya ilipoanza, nafsi ya Mungu Mwana ndiyo aliyokuwepo, ambayo ni Kristo Yesu. Lakini alipomaliza kazi akaamua aondoke, lakini akiwacha ahadi ya kumleta nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu. Na bila shaka watu wa Mungu, hizi nafsi tatu hapa duniani akiwepo mmoja, basi nafsi zingine mbili zinakuwepo. Ndio maana wakati wa Agano la Kale Mungu Baba alikuwepo katikati ya taifa la Israeli, wakiwa njiani wanasafiri, wakienda wapi? Wakienda katika ule nchi ya ahadi aliyapia baba zao. Lakini pia maana Yesu alikuwepo na Roho Mtakatifu alikuwepo. Wakati nafsi ya Mungu Mwana alikuwepo, ambao ni Kristo alipokuwepo hapa duniani, Yesu akasemaje? Yesu akaambia wanafunzi wake ya kuwa, mbona mnaniuliza kuhusu Baba? Ina maana siku zote nimekuwa pamoja nanyi msinitambue. Ina maana mtu aliyekuwa anamuona Yesu alikuwa ameona Mungu Baba na alikuwa ameona Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana baada ya Yesu kuondoka alikuja Roho Mtakatifu, na sasa hivi Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Lakini mara nyingi imeandikwa hata kama mtu akiwa ndani ya Kristo, sema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, ya sasa yamekuwa mapya. Lakini sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Lakini sasa Kristo ataishije ndani yako wakati Kristo alipaa juu, ameenda mbinguni na ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba, naye akituombea? Hii inakupa picha ya kuwa Roho Mtakatifu anayekuwepo ndani yako, bila shaka na Yesu Kristo yuko pamoja naye, Mungu Baba yuko pamoja naye. Ndiyo maana bila shaka Yesu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yako. Nafsi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Anapokuwepo mmoja hapa duniani, ina maana wote wanakuwepo. Lakini wanapokuwepo kwenye ulimwengu wa kiroho, anakuwepo kila mmoja anakuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Agano la Kale, Mungu akasema, asema Mungu Baba ama Bwana wa majeshi ama Yehova. So kwenye Agano la Kale nafsi ya Mungu Baba alikuwepo katikati ya watu wake, lakini katika Agano Jipya nafsi ya Mungu Mwana ambao ni Kristo Yesu akawa katikati ya watu wa Mungu, lakini yeye akiwa anawakilisha wote kwa pamoja. Ndiyo maana akawahakikishia kuwa aliyemuona amemuona nani? Baba. Lakini sasa hivi Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, anakaa ndani yetu, lakini Mungu Baba anakaa ndani yetu, Mungu Mwana anakaa ndani yetu. Nisikie amina kubwa. Katika kitabu cha Waefeso mambo ya rohoni yameongelewa sana. Bila shaka katika ile Waefeso 6:12 ni mstari ambayo inafahamika sana. Kushindana kwetu Sisi si juu ya damu na nini, bali juu ya wa giza na mamlaka ya mapepo mabaya, na wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho. So kinachofanyika, wale Wayahudi kitu ambacho walikifanya, walikuwa wanajaribu kutoa wale watu katika ulimwengu wa kiroho na kuwaleta katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa udhihirisho. Ndio maana wakawa wanawaambia kuwa lazima umeokoka, lakini lazima uingie katika ile agano la tohara, lazima utahiriwe, lakini lazima pia uzishike zile amri zote za Musa, na lazima pia ushike siku ya saba ama siku ya nini? Ya Sabato. Lakini Paulo anawarudisha tena. Tuliona kwenye kitabu cha Wagalatia ya kuwa Paulo akanawaambia kuwa mbona mlianza kiroho, mbona sasa mnataka kumaliza kimwili? So kinachofanyika ni ya kuwa kumbe shetani ili akushinde hata sasa hivi, anachokifanya anakutoa kiroho, anakurudisha kimwili. Ndio maana bila shaka wewe ukiwa mtu wa rohoni, wale ambao sio wa rohoni watakuleta kwenye ulimwengu wa kawaida. Ukiona mtu anakuja anakukanyaga, anajaribu kusukuma, anajaribu kutukana, kumbuka anakuja katika ulimwengu wa kawaida. Akisema kuwa wewe utakufa, anakuja kwenye ulimwengu wa kawaida. Na mimi na wewe pia unawezekana ukatoka kiroho kaja kimwili, na wewe utakufa, na wewe unaanza kumwombea vibaya. Ina maana sasa umekuja kwenye ulimwengu wa kawaida. Na mara nyingi ukija kwenye ulimwengu wa kawaida lazima ushindwe. Maana wewe ingawa uko katika ulimwengu wa kawaida, wewe ni wa ulimwengu wa kiroho. Ndio maana watu wa Mungu, vita vyetu sio ya ulimwengu unayoonekana. Vita vyetu ni katika ulimwengu usioonekana, ni kati yetu na wakuu wa giza. Lakini wakuu wa giza tunawashindaje? Kuna silaha za wakuu wa giza, kuna silaha za shetani. Watu wa Mungu, tuliona kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 tunda la Roho, tukaona na yale mambo mengine mabaya yanayohusu shetani. So watu wa Mungu, siku utakapokuwa umeokoka, una Roho Mtakatifu, alafu ukajikuta unamwazia mtu mbaya, unawazia mtu mwingine mabaya eti yampate, bila shaka watu wa Mungu, ipo kitu ambao haipo sawa. Upendo hauchagui, na upendo katika mstari wa mbele inatakiwa upende yule mtu mbaya. Ndio maana Paulo anawaambia kuwa kushindana kwao, kupigana kwao sio katika ulimwengu wa kawaida. Kwa nini wanarudishwa katika ulimwengu wa kawaida wakati tuko katika agano la mambo ya kiroho? Ndio maana watu wa Mungu, ukielewa jambo hili, bila shaka huwezi ukakosea. Haitakiwi hata siku moja ufanye ushindane na mtu katika ulimwengu wa kawaida. Usimtukane mtu, usimwone mtu wivu. Lakini watu wa Mungu, tuishie kupenda watu wote na kuwaombea mema. Jambo hili imekuwa ngumu kwa watu wengi. Nione watu ambao bado ni ngumu kwao swala la kusamehe na swala la kuombea mtu mbaya, kumwombea mema. Nione mtu ambao bado ana matatizo hayo, ambao bado anashindwa kusamehe, inamlazimu aombe kinyume na mtu. Nione anayesema, mchungaji, namshukuru Mungu maana sasa hivi naomba mema kwa ajili ya wote. Nione kwa mkono. Tupigie Bwana makofi makubwa. Ninaenda kwenye muhtasari wa kitabu cha Waefeso. Kama unavyojua, Waefeso ina sura sita. Ina sura sita. Kwa nini tunaandika muhtasari? Muhtasari inatupa mwongozo wa kupata kuisoma. Kama unavyojua, Biblia yako haijaandikwa ujumbe. Biblia nyingi hazijaandikwa nini? Ujumbe juu ya kila sura. Katika muktasari, sehemu ya kwanza ni salamu za Kikristo. Kama unavyojua, Paulo katika nyaraka zake zote amekuwa na aina yake ya salamu, salamu ya Kikristo ambayo ni sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Alafu sehemu ya pili ya muktasari, kujitokeza zaidi kwa Yesu katika ukombozi. Umeona, amejaribu kuelezea kwa zaidi sana kuhusu Yesu kama mkombozi, kujitokeza kwake zaidi katika kujitokeza zaidi kwa Yesu kama katika ukombozi, sura ya kwanza na mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Kujitokeza zaidi kwa Yesu katika ukombozi. Bila shaka kumbuka ya kuwa watu hao na wale walimu wapotofu walishawatoa katika yale ambayo Paulo aliwafundisha. Paulo akahojiana nao. Paulo akaamua kuhamisha mpaka na darasa, kutoa kwenye sehemu moja kupeleka sehemu nyingine baada ya miezi 3, na akakaa miaka 2 akaondoka. Ina maana aliondoka watu wamekaa vizuri katika Injili, wameielewa, lakini walipofundishwa mapokeo ya Kiyahudi, basi watu wale wakapoteza dira. Sasa anakuja na waraka ambayo inawarudisha katika masuala ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia mstari wa kwanza sura ya 3 mpaka mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tatu, matokeo ya ukombozi katika Kristo. Matokeo ya ukombozi katika Kristo, sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka sura ya 3 mstari wa 21. Matokeo ya ukombozi katika Kristo. Matokeo ya ukombozi katika Kristo, sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka sura ya 3 mstari wa 21. Sehemu ya 4. Sehemu ya 4 ni maisha mapya ya muumini. Maisha mapya ya muumini. Maisha mapya ya muumini ni sura ya 4 mstari wa kwanza hadi sura ya 5 mstari wa 21. Maisha mapya ya muumini. Sehemu ya ngapi? Sehemu ya 5. Mahusiano ya nyumbani ya muumini. Mahusiano ya nyumbani ya muumini. Hii ni sura ya 5 mstari wa 22 hadi sura ya 6 na mstari wa 9. Sura ya 5 mstari wa 22 hadi sura ya 6 na mstari wa 9. Sehemu ya 6, vita vya kiroho vya waumini. Sehemu ya 6 ni vita vya kiroho vya waumini. Hii ni sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Vita vya kiroho vya waumini, sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Na sehemu ya mwisho ambayo ni muktasari wa ngapi?
Wa saba ni hitimisho. Hitimisho ni sura ya 6 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Hitimisho sura ya 6 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Kama unavyojua kila waraka kama ni ya Paulo utajua jinsi alivyoimaliza na jinsi alivyoianza. Anaanza kwa kujitambulisha na kujitambulisha ya kuwa Paulo mtume aliyeitwa na Kristo Yesu, na anapomaliza anamaliza kwa neema ya Bwana iwe pamoja na nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tutaanza kusoma kitabu cha Efeso kuanzia leo. Unapofika nyumbani soma. Ukisoma hakikisha umesoma sura 3. Na kesho tutaendelea kuanzia sura ya kwanza mpaka saa 3, tukipitia sura kwa sura na mstari kwa mstari. Huo ni msingi ambayo inahusu kitabu cha Waefeso. Bila shaka tukishamaliza kupitia, ndipo sasa tutaona tumejifunza nini na nini. Maana kwanza hatuwezi tukaona tunajifunza nini ama tumepata mambo gani mpaka tuyapitie moja kwa moja. Lakini itakuwa na faida kwako, utaielewa vizuri kama utasoma sura ya kwanza, pili na ya tatu, alafu kesho mimi nikipitia na wewe mstari kwa mstari, neno kwa neno. Ina maana hii itakupa nafasi ya kuweza kuielewa vizuri, na ni moja kati ya vitabu vya kiroho. Maana bila shaka umekuwa ukisema kwa mchungaji, sasa niombeje kuhusu huyu mtu anayetesa maisha yako? Bila shaka tutakapofika tutaona vita vya kiroho, na bila shaka yamkini ukajifunza jinsi ya kupigana vita vya nini. Ndio maana nasema hivi, kesho na kesho kutwa tutamaliza kitabu cha Efeso, lakini tutakapokwenda katika sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 20, Mama Mtamwego utaona kabisa kuwa niombeje. Siku zote sijawahi kukuambia uombeje, si ndio? Lakini sasa ni saa ya kuambia, maana bila shaka watu wengi tumekuwa tukijifunza, lakini hatujajua tupiganeje vita vya kiroho. Bila shaka mimi nitakupitia na wewe katika sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 20, alafu nitakwambia silaha ambayo Paulo aliongea kuwa silaha za vita vyetu ni silaha za aina gani, na vita ni katika ulimwengu gani. Bila shaka utashangaa kuwa kwa nini wateke fikra na mawazo. Ndio utapata kujua kuwa vita hivi vinahusu tena na fikra na mawazo. Ndio maana hebu tutulie hapo. Kama kuna mtu ambayo ana swali kuhusu msingi, kuhusu sura na mstari, kasome baadaye, alafu kesho tupitie. Lakini kama una swali kuhusu msingi, ninakaribisha maswali matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaomba na mtu mmoja, swali kuhusu msingi wa kitabu cha Waefeso ambayo baadaye utaanza kuisoma, na hakikisha umesoma sura tatu, maana kesho tutapitia sura tatu za kwanza na kesho kutwa tutamalizia sura tatu zingine, na siku ya Jumatano tutaweka msingi na kuanza kitabu cha Wafilipi, na mpaka wiki inaisha tunataka kwa msaada wa Mungu tumalize mpaka kitabu cha Wakolosai, na tuone tutafikia wapi mwezi huu kabla hujaisha. Nani mwenye swali? Saganda,
Sina swali, lakini nataka kufahamu zaidi.
unataka kufahamu zaidi? Una swali lakini unataka kufahamu zaidi, ehe?
Kwa nini Paulo amekuwa anavyoanza nyaraka zake ni za kufanana na anavyomaliza ni za kufanana? Jinsi anavyomaliza na anavyoanza ni vile vile.
Bila shaka kumbuka ya kuwa hiyo ilimsaidia Paulo kubaki katika Injili. Maana kumbuka kuna kitu kimoja ambacho Ni inafanya injili iwe tofauti. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkifanya nini? Mkiwafundisha kuyashika yote niliyefanya nini? Ina maana yale aliyetuagiza na kufundisha wewe, na mfundisha yeye, na mfundisha huyu. So Paulo katika nyaraka zake akafanya mazoezi ya kubaki katika ile misingi. Ndio maana salamu yake na kujitambulisha kwake ilikuwa inafanana, kumaliza kwake ilikuwa inafanya nini? Inafanana. Lakini hiyo ilimpa nafasi nzuri ya kutotoka katika ule msingi Yesu aliyeacha. Ndio maana watu wa Mungu hatuhitaji kuyafundisha kwetu. Kuna kitu kimoja ambao ukijigundua, tukimaliza vitabu vya nyaraka utagundua kuwa haziko mbali. Yale uliyosoma kwenye kitabu cha Wagalatia na uliyosoma kwenye kitabu cha Efeso na kitabu cha Warumi, tofauti iko ndogo sana. Sana sana kitabu kama Kolosai na ya Filemoni ni vitabu ambao kana kwamba zinafanana. Mambo yaliyopo kwenye kitabu cha Wafilipi na Efeso mengi yanafanana. So kinachofanyika ni, bila shaka hiyo ilikuwa ni njia ya Paulo kuweza kubaki katika msingi. Watu wa Mungu, injili ina restriction yake. Injili unaambiwa kuwa Bwana, wewe fundisha hayo uliyosikia. Haya uliyosikia ndio fundisha. Je, ukiongezea kwako, je hujakosa hapo? Ndio maana Paulo alibaki katika huo msingi, lakini hiyo ni kwa sababu alikuwa amejijengea desturi ya kubaki katika mfumo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali? Yes, Michael.
Mchungaji, samahani kidogo mchungaji.
Bila samani.
Hapa kwa sababu mimi nina hofu moja, kwa sababu ninapotaka kuuliza swali huwa nasikia kama moto unawaka sana kwenye mwili wangu, yaani natetemeka sana, yaani ninaishiwa pumzi swali.
Ukitaka kuuliza swali ambayo ina faida kwako na hata kwa wengine,
Yaani huwa ninaishiwa nguvu na yaani nasikia kama moto, kama kuna vitu vinanichoma sana na mwili.
ilianziaga lini hiyo? Hilo tatizo limeanzia lini?
Ni muda mrefu sana mchungaji, kwa kuwa nilikuwa ninavumilia sana, lakini sasa ninashindwa.
Mimi nataka leo upone.
Na pili mchungaji, moja pili, kuna swali ambalo ambalo linahusu tohara. Ndani ya Biblia tohara huwa inanishinda sana, kwa sababu naomba nisaidie maana tohara katika Biblia. Tatu, umefundisha kwamba alipo Roho Mtakatifu yupo Mungu Baba, Mungu Mwana. Lakini wewe umesema kwamba anapo katika Mungu wa kiroho zaidi, kila mtu huwa peke yake. Hapo mchungaji sijaelewa, naomba nisaidie kwa hilo.
Mimi nataka kwanza upone kwanza, alafu ndio uelewe umeshapona, si ndio? Mimi nataka kwanza apone, moto inayowakaga itoke kwanza, alafu ninapoeleza anielewe vizuri. Sema Mungu Baba, katika jina lako.
Mungu Baba.
Tayari hapa kilichowaka kwenye tumbo, ametaja Mungu Baba tu, tayari tumbo lake. Nataka utoke ndani yake. Tuko kwenye ibada takatifu, nataka utoke ndani yake. Wewe unayefanya moto unawaka ndani ya tumbo lake, anapotaka kuuliza neno la Mungu, maana huyu anatakiwa ajue kisha apeleke injili. Maagano yaliyetesa maisha yake, yanayemfunga asiweze kuongea vizuri, yanayemfunga asipate kuuliza swali. Akitaka kuuliza swali, basi anaishia kusikia moto ukiwaka tumboni. Ewe moto unayewaka tumboni, nami naagiza moto wa Roho Mtakatifu iingie katika tumbo lake. Moto wa Mungu ianze kutoa moto huo unayewaka kwenye tumbo lake kinyume naye. Maana imeandikwa neno la Mungu ni moto ulao. Nataka utoke ndani yake. Fanya haraka.
Fanya haraka. Nataka utoke ndani yake. Fanya haraka utoke ndani yake haraka. Wewe unayefanya tumbo linawaka, kuwaka tumbo moto sio jambo la kawaida. Kama amepata ujasiri wa kuandika chini na kuitaja, basi leo moto unatoka na mabaya yote yanatoka kwenye tumbo lake. Toa vitu vyako vyote, kila kitu ulichopanda ndani ya kaka huyo, inayemfanya kaka huyo akitaka kuuliza swali nzuri itakayemsaidia kwenye kazi ya Injili, anaishia tumbo kuwaka moto na moyo kwenda mbio. Mapando yaliyepandwa ndani yake. Imeandikwa, kila pando lisilokuwa pando la Mungu litang'olewa. Uliyekaa kwenye moyo, funga virago vyako haraka. Beba mizigo yako yote. Kutoweza kuongea mbele ya watu, kutoweza kuongea vizuri. Enyi mnayemfunga huyu, anatakiwa apeleke Injili. Atapelekaje Injili wakati akiongea anajing'atang'ata? Ninavunja maagano kati yake na ukoo wake. Nimeona roho ya babu iliyekaa ndani yake. Nataka utoke babu. Huyu sio wa ukoo wako tena. Huyu ni mwana wa ahadi, sio mwana wa mjakazi. Huyu sio mwana wa mjakazi, huyu ni mwana wa ahadi. Ewe babu uliyejenga makazi ndani yake, nimeona sura ya babu ndani yako. Babu huyo ndio anayekamata, anayekufanya uwe na kigugumizi, usiweze kujieleza vizuri, maana ukijieleza vizuri injili imekwenda. Vyote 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 vyote, roho zote chafu zilizokaa ndani yako, narudisha hatua zako na kibali chako, narudisha uzima na afya yako. Kuanzia leo, ewe tumbo, unakombolewa kwa jina la Yesu. Chochote kilichompata, ama kwa ajili ya chakula alichopewa, ama chale alizochanjwa, ninaziondoa katika jina la Yesu. Ingia kwenye mwili wako kuanzia leo. Ulizapo swali, bila shaka yasiwe na madhara kinyume nawe tena, katika jina la Yesu. Natenganisha nafsi yako na nafsi ya babu, natenganisha nafsi yako na mabaya kwenye ukoo wako kuanzia leo. Wewe sio mwana wa mjakazi, wewe ni mwana wa ahadi. Umekuwa mwana wa ahadi kwa kumpokea Kristo Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema asante Yesu. Sasa mimi nitakujibu. Ameuliza kwenye Biblia tohara ni nini? Mara ya kwanza tunapata neno tohara kwenye Biblia ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mungu anaithibitisha agano kati yake na Ibrahimu ambayo ilianzia kwenye sura ya 15 kitabu cha Mwanzo. Anamwambia kuwa kuanzia leo kila mwanaume atatairiwa na watoto watakayezaliwa wa kiume watakapofikisha siku ya 8 watatayariwa. So hiyo kutairiwa kwa watoto wa kiume, Michael, hiyo ilikuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na Ibrahimu. Na katika hiyo kutairi watoto wa kiume ikapatikana neno nini? Tohara, agano la nini? La tohara. Bwana Yesu asifiwe. So ile ilikuwa ni alama katika wana wa Israeli, amina, ya kuwaonyesha ya kuwa wako katika agano kati yao na Mungu. Bila shaka nadhani umenielewa Michael.
Umesema kuhusu iweje Mungu Baba na Mwana katika ulimwengu wa kawaida awe ni mmoja na katika ulimwengu wa kiroho wawe tofauti. Bila shaka ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura 14 na mstari wa 7 mpaka wa 8, wanafunzi wa Yesu wakimuuliza ya kuwa Bwana, yatosha, tuonyeshe Baba. Maana unasema kila siku unakwenda kwa baba yako, unakwenda kwa baba yako, hebu tuonyeshe huyu baba ni nani? Akawaambia ya kuwa siku zote mimi nimekuwa pamoja nanyi, msinitambue mimi. Lakini akiendelea kusema kuwa aliyeniona mimi amemuona Baba. Kama unavyojua ya kuwa hii iliashiria ya kuwa aliyemuona Yesu, ina maana alikuwa ni Yesu, lakini alikuwa ni Yesu, mwili ulikuwa ni mmoja, lakini alikuwepo nafsi ya Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu akuwepo wakati Yesu alikuwepo? Kwa sababu hiyo ni kanuni. Kwa nini kwenye Agano la Kale nafsi ya Mungu Baba ilikuwepo? Mbona Mungu Mwana naye hakuwepo, ya kuwa Mungu Mwana anatembea pembeni? Ina maana Mungu alivyokuwepo katikati, nafsi ya Mungu Baba katikati ya wana wa Israeli, alikuwa na Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Mwana. Hebu nikuulize, kwa nini Ibrahim alitembelewa na wale wanaitwa nani wale? Waliitwa nini? Malaika. Je, walikuwa ni malaika? Walikuwa ni malaika? Ukisoma pale vizuri ile sura ya 18 ukielekea 19, unaona kabisa kuwa nimeshuka ili nitazame, maana kilio kilichotoka katika ule mji wa Sodoma na Gomora imetufikia, lakini nimeshuka. Alishuka peke yake, alishuka mmoja. Kuna vitu vingine ambayo ni vigumu sana kuvielewa kwenye Biblia usipoongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana neno moja kwenye Biblia inaweza ikabeba tafsiri ya neno. Umeona kilio kimefika mbinguni, lakini ameshuka. Aliposhuka hakushuka peke yake, walikuwepo watu watatu pale. Lakini cha ajabu, ukienda mbele pale ambapo wameshakula wanaondoka, imeandikwa kwa Bwana akasema, nimfiche Ibrahimu mambo haya wakati kupitia yeye nitatoa mwana wa ahadi? Akamwambia Ibrahimu. Lakini cha ajabu ya kuwa Bwana akaondoka. Bwana akaondoka. So watu wa Mungu, bila shaka Mungu, nafsi ya Mungu Baba anapokuwepo katika ulimwengu wa kawaida, anakuwa amekamilika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amekamilika, ina maana wale watatu katika ulimwengu wa kawaida, watatu hao wanakuwepo wote. Ndio maana alipokuwepo Yesu, Mungu Baba hakuhitaji kuwepo, bali hata Roho Mtakatifu hakuwepo. Ndio maana Yesu akasema sina budi kufanya nini? Kuondoka ili mkaletewe msaidizi mwingine, naye hatasema ya kwake, atasema ya kwangu. Lakini anasema kuwa atakayenipokea Basi mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makazi ndani yake. Yesu anakujaje kufanya makazi ndani yetu sasa tunapompokea, wakati Roho Mtakatifu ndiye anayekuwepo ndani yetu? Ina maana huyu Roho Mtakatifu ndio huyo huyo Yesu, ndio huyo huyo Roho Mtakatifu, ndio huyo huyo Mungu Baba. Piga Bwana makofi makubwa. Swali la mwisho ili niombe. Last question before I pray. Basi nakuomba inuke juu. Nakuomba kabisa mtu wa Mungu, kasome Biblia, kasome Waefeso sura ya kwanza mpaka wa 3. Soma, rudia, soma, rudia. Unaweza ukarudia mara 3. Alafu chukua daftari lako, alafu andika kwa ufupi. Andika zile dondoo muhimu. Andika mambo ambayo ni muhimu, hata kama ni mawili matatu umeona, ili kesho tunapopitia iwe nyepesi kwako kuielewa. Watu wa Mungu, ukielewa neno la Mungu likikaa ndani yako, wewe ni shahidi ya kuwa ulifundishwaga lugha ya mama tangu ukiwa mdogo mpaka leo hii haijatoka kwako. Hata Biblia hii ukifundishwa ukijua haiwezi kutoka kwako. Kwa nini Kiswahili hatukuzaliwa na Kiswahili tunaongea Kiswahili vizuri? Ni kwa sababu maneno hayabadiliki, ni yale yale kwenye Kiswahili. Sasa hizi habari yako hayo hayo ndiyo yapo, tukiyarudia mpaka yanakuwa sehemu ya maisha yetu. Tukirudia Biblia inakuwa mpaka sehemu yetu. Kila siku tukirudia hayo hayo ya Biblia inakuwa sehemu ya maisha yetu. Huwezi kuisahau tena. Hakuna anayeweza kukuangamiza tena, maana neno la Mungu linakaa ndani yako. Kwa nini sasa hivi mtu hawezi kushangana wewe kwa kilugha? Kwa sababu wewe unaielewa vizuri. Lakini ulipozaliwa ulikuwa hujui. Ulijifunza kwa kufanya makosa makosa kila siku. Kuita mama, huwezi kuita mama, unaita ma. Ma, maji unaita ma. Mama unaita ma. Hatimaye ukaanza mama. Ma, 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 maji. Hatimaye maji mpaka leo hii yatoka. Ndio maana Waefeso naye haitatoka kwako, Wakorintho nao haitatoka kwako, Wagalatia nayo haitatoka kwako. Kila siku unaposoma na unapofunguliwa kwa kuongozwa, maana ninapokuongoza na unasoma. Kipengele kinachofanya mtu asijue neno la Mungu ni kipengele cha kutokusoma. Kama nikikufundisha alafu ukaacha mimi nikasoma mimi nitaendelea kujua na nitaongezewa, lakini we hauta. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya kuwa towashi moja alipanda kwenda Yerusalemu, naye alienda kule kuhiji. Naye baada ya kutoka pale akawa ameketi kwenye gari lake anasoma katika gombo la Isaya sura ya 53. Aliongozwa kuelekea machinjioni kama mwana-kondoo, naye akufungua kinywa chake. Lakini Roho Mtakatifu ikawa amemuongoza Filipo ya kuwa ashuke chini kule. Filipo alipokaribia gari yake anasoma kwa sauti. Filipo akamuuliza huyo towashi ya kuwa, je, hayo naye somo nayaelewa? Yule towashi akamwambia, mimi nitaelewaje pasipo kuongozwa? Naye Filipo akamuongoza kwa kumfundisha, naye akaelewa. Baada ya pale wakateremka na Filipo akambatiza. So watu wa Mungu, Biblia lazima mtu akuongoze ili usome na wewe. Ndio maana mimi natoa mwongozo, hata mimi Roho Mtakatifu ananipa mwongozo, ndio maana nasoma. Nami ninapokupa mwongozo nawe soma. Ukishasoma sasa, tunapokutana hapa tena tunapitia mstari kwa mstari. Kwa nini usijue? Na kama huwezi kuja katikati ya wiki, tafuta mtu mwenye simu ya Twitter, unaweza ukatuona live, ama unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaweka muda wako wa maongezi, alafu ukafungua kwenye YouTube, alafu ukayasikiliza tena yote kabisa. Na bila shaka, mtu wa Mungu, unaelewa. Kama lugha ya mama ilikuwa ngumu kiasi hicho, nani amewahi kusikia Mang'ati wakiongea? Umewahi kusikia wakiongea Mang'ati? Lakini jinsi ilivyokuwa ngumu wanapoteremka, wanapoongea utashangaa, lakini wanaongea wanaeleweka. Ushawahi kusikia Mchina? Umeshawahi kusikia Mchina ameonewa, ameibiwa pale Kariakoo? Anabeba kula narudi, lakini wanaelewana. Kwa nini sisi tusielewe Biblia? Lazima tuelewe Biblia. Kama mtu ameelewa Kichina, kama mtu ameelewa Kipare, lazima tuelewe Biblia. Sema lazima nielewe Biblia
Biblia.
kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Msaada wa Roho Mtakatifu.
Nani mwenye neno la mwisho kabla sijaomba?
Nani anasema mchungaji, kweli nitajitahidi, Bwana niwezeshe, nitaanza kusoma Biblia leo hata kama nilikuwa sisomi. Bila shaka watu wa Mungu, ukasome leo sura zako tatu, kesho asubuhi tunaweza ukasoma sura tatu, mchana tena sura tatu, na ukiandika na zile ufupisho, mimi nakwambia na mimi nikipitia na wewe, utaielewa Waefeso kuliko ulivyokuwa unaielewaga. Sasa hivi tunaelewa Biblia kuliko tulivyokuwa tunaelewa. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu, maana jina lako ndiyo jina kuu lipitao majina yote. Katika jina lako Baba, nimeweka msingi wa kitabu cha Efeso katika maisha ya watu wako, maana jinsi ambao mtowashi yule kutoka katika nchi ya Kushi alivyoongozwa na Filipo, naye akaelewa Biblia, nami nimeongoza watu wako hawa Baba katika neno lako. Baba wa rehema, mapenzi yako ni wote wakujue wewe na kukutambua wewe. Baba, watakutambuaje pasipo wao kusoma na kuelewa? Baba, kuna miiba katika miili yao, kuna miiba inayozuia watu wako kusoma na kuelewa. Wana nia ya kusoma, lakini wengine wakianza kusoma Biblia wanasikia macho yakichomachoma, wanasikia mioyo ikienda mbio, wanaanza kupata usumbufu, wanaanza kupigiwa simu na hapa na pale. Baba wa rehema, hizo ni hila za adui shetani ya kufanya watu wako neno lako lisikae ndani yao. Baba, nami katika jina lako Bwana Yesu ninaagiza mabaya yote yaliyepandwa katika maisha ya watu wako, yaliyetesa maisha yao, yanayowafanya wasiwe na ukaribu na Biblia, yanayowafanya waiogope Biblia. Baba wa rehema, Biblia ni neno lako na neno lako ni chakula cha kiroho. Watu hawa ni watu wa kiroho. Pasipo kusoma neno lako, bila shaka Baba, roho zao zinakufa na njaa. Nami katika jina lako na watia nguvu Baba wa rehema, na watia Baba wa rehema hamu ya kusoma Biblia. Baba wa rehema, niking'oa mapando yote yaliyepandwa kimwili Baba na aliyepandwa kiroho kinyume naye Baba, nami namtenganisha na maagano yote, maagano kwenye ukoo baba na mama, maagano kwenye familia yake, maagano kazini kwake, maagano kwenye biashara yake. Baba, kila upinzani katika maisha yake kuhusu Biblia na kusoma Biblia na kujua Biblia, ninayaondoa kwa jina la Yesu, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Nang'oa mapando yote Baba, nikitakaza moyo wake, nikifanya moyo wake kuwa ni udongo mzuri, maana neno lako Baba ni mbegu Baba wa rehema, naye neno lako likidondoka Baba katika Baba wa rehema udongo mzuri, kila mmoja namuumbia moyo mpya, moyo utakayekuwa ni udongo mzuri. Naye Baba wa rehema, neno lako linapodondoka katika moyo wake, neno lako lipate kuota, neno lake lipate kukua, neno lako lipate kukua katika maisha yake, neno lako liwe sehemu ya maisha yake, neno lako lifungue vifungo vyote, magonjwa yote yaliyetesa mtu huyu miaka yote ya maisha yake. Baba, amelisikia neno la Mungu ya kuwa kuna ulazima wa neno la Mungu kukaa ndani yake. Neno la Mungu likifungua Baba nafsi, roho na kila mtu, kufungua hatua za kila mtu, kufungua Baba wa rehema mwili wa kawaida. Nami katika jina la Yesu, neno lako Baba wa rehema ni wewe mwenyewe, maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Bwana, nao neno alikuwa ni Bwana, nao neno ilifanya vyote. Neno liumbe watu wako tena upya. Na Baba, kila moja akijitia nguvu na kusoma neno lako na Roho Mtakatifu, ewe ndiyo mwalimu bora tuliyeahidiwa na Bwana Yesu, ya kuwa utatufundisha neno la Mungu, maana utaongea yaliyo ya kwako, bali yaliyo ya Bwana Yesu. Nami kuanzia sasa natangaza uponyaji kwa wale waliyekuja hapo wakiumwa. Ninaondoa laana zote, ninaondoa vifungo vyote, mikataba za ndotoni Baba, aliyefungishwa huyu mkataba Baba wa rehema na kuzimu, navunja mikataba yote, mikataba ya kula vyakula ndotoni, kunywa vinywaji Baba wa rehema ndotoni, Baba wa rehema, ndoa za ndoto na mabaya yote, watoto wa ndotoni Baba, ujauzito wa ndotoni Baba, ninaondoa kwa jina la Yesu. Nami Baba wa rehema natangaza ukombozi na uponyaji Baba. Neno lako litamie kila mmoja aingiapo na tokapo Baba, neno limkarabati, neno limfinyange upya, neno likimrudisha katika asili ya uumbaji. Na roho zote chafu Baba zilizotesa watu wako ninazikusanya na kuzitupa kuzimu, Na kuzifungia hadi siku ya hukumu ya Bwana. Na Baba wa rehema, kila moja Roho Mtakatifu amuongoze kwenye kusoma Biblia na kuelewa. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kila mtu aseme amen. Piga Bwana makofi makubwa na kuomba ukae chini. Muda mfupi ijayo utakuwa na ruhusu watu waende nyumbani. Basi ni kipindi cha utoaji. Uongozwe na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu. Paulo amefundisha sana kuhusu masuala ya utoaji. Paulo anasema kutoa ni moyo, na toa kwa moyo wa upendo, usilazimike kutoa. Hakuna kitu kibaya kama unatoa zaidi ya uwezo wako. Kinachosumbua watu kwenye utoaji ni kutoa zaidi ya uwezo wako. Kila mtu na jikune mpaka mahali mkono wake unafika. Watu wa Mungu, kile ambacho moyo wako na kuhisi inakuwa kumtolea Bwana, toa kwa moyo wa upendo, maana kumbuka ya kuwa utoaji, bila shaka utoaji ni ibada tosha kama ibada zingine. Na kumbuka ya kuwa ukitoa kutoka ndani ya moyo wako, bila shaka Mungu utazama, Bwana utazama moyo. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Kama una neno na jirani yako ama na mtu mwingine, usitoe sadaka yako. Nenda kafanye nini? Kapatane naye alafu, maana hata ukitoa huwezi kubarikiwa kama sadaka yako hujapata kwenye njia sahihi. Mtu wa Mungu, usijipalilie mkaa wa moto kwa mkono wako na fedha hiyo ukiweka kwenye kapu la sadaka. Maana Agano la Kale ambao Paulo anasema ya kuwa ni mwana wa mjakazi, kama walitoa sadaka ambayo sio sahihi, ukatoa aliyekuwa na hila. Of course walikuwa watoi eti utoe ng'ombe, utoe sijui kondoo dume, yani kinachopatika walitakiwa utoe mwana kondoo, lakini asiyokuwa na nini hila. Mtu akisema kwa Bwana walikuwa wanatoa, mwambie alikuwa anatoa mwana kondoo, mwana kondoo ni mdogo, lakini asiyekuwa na nini. Ina maana hata kama unatoa shilingi 100, lakini uliyepata katika njia gani? Katika njia gani? Hiyo ni isiyokuwa na hila. Umepokea hela, umeiba ama mtu ameiba, usitoe, mtu wa Mungu. Jifunza kumtolea Bwana kilicho kisafi. Hii ni injili ya kweli. Lazima hata matoleo tufundishe inavyotakiwa. Amina. Yesu akaona mwanamke mmoja mjane wakati watu wanatoa. Mwanamke yule mjane alitoa senti 2. Asema, hakika nawaambieni huyu mwanamke mjane ametoa zaidi kwenye ufalme wa Mungu, maana ametoa kila alichokuwa nacho. Msikilize Roho Mtakatifu ndani yako, kile ambacho nawiwa kutoa. Of course Mungu ndio mtoaji wa kwanza. Hata kaupenda ulimwengu huu, hata akatoa mwanawe wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana nasema hivi, watu wa Mungu, kila mtu na atoe kwa uwezo wake. Ndio maana kwa Mungu kila mtu anayo nafasi ya kushiriki ibada ya Bwana ya utoaji. So tushiriki kwa moyo wa upendo. Huna, mshukuru Mungu. Saa ingine unataka kumtolea Bwana, kumbe yeye anataka kutolea. So ibada hii, umejua wakati wa matoleo imekuwa ni wakati wa watu kukunja uso zao, watu kuona sasa nataka kuaibika hapa mtu mzima. Maana utaambiwa usiokuwa na kiasi fulani usiinuke juu. Wanayekuwa na kiasi fulani wanainuka juu, wewe umebaki umekaa, mtu wa Mungu. Lakini ashukuriwe Bwana ambaye ameanza kufundisha ukweli. Shika sadaka yako niombe. Baba, natangaza ukuu wako na utukufu wako katika mapato ya watu wako. Watu hawa ni kazi ya mikono yako. Ni nini tutakayekupa wewe Bwana ambayo sio cha kwako? Fedha na dhahabu ni mali yako, hata afya zetu ni za kwako, hata sisi ni wa kwako. Tunaonyesha moyo wa upendo tu ulianza wewe wa kutupenda hata ukatoa mwanao wa pekee. Baba, wabariki watu hawa waliyekuwa na cha kutoa na hata wasiokuwa na cha kutoa, uwabariki Baba, ukiwapa wao, ili na wao siku nyingine Baba wakupe wewe. Asante Baba, maana utaondoa adui alaye, utaondoa mabaya, na watu wako watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, unayetoa matunda yake hata kipindi cha kiangazi. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kila mtu aseme amen. Tupigie Bwana makofi.